Shukran sana Shadrack Miti. Na mali ya maelfu ya pesa imeunguzwa jivu huku zaidi ya familia 50 zikiachwa bila makao kufuatia moto ulioharibu makazi na biashara zao katika mtaa wa Farmers, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu. Inasemekana moto huo ulianza katika mojawapo ya nyumba usiku wa manane kisha ukasambaa hadi katika nyumba ya jirani na kufanya vigumu kuuzima kutokana na kulipuka kwa mitungi ya gesi. Kutokana na mkasa huo, viongozi wametoa wito kwa serikali kuweka hazina ya majanga itakayotumiwa kuwasaidia kujenga upya wafanyabiashara na wakazi wanaomba wahisani kusaidia, wakati polisi imeanzisha uchunguzi wake.
Kuwa na mbuzi 8. Sasa hii moja ndio imebaki na nilikuwa nakamua mpaka maziwa.
Tukuwe na pesa tumetenga watu wa biashara, wale watu wameathirika wanawapatia support juu watu wengi wanarudi Gishagi, watu wengi wanaumia na watu wengi wanapatwa na depression juu hakuna mtu anawaangalia.
Moto ilifanya vizuri, ilirespond haraka sana na ikaweza kutusaidia. Kama ingefika on time, in fact kungekuwa na kitu hapa.
Nilikuwa na mbao almost vitanda na vitu za customer. So ningeomba kama anaweza nishikilia mkono juu sasa nimefika mahali mwisho.
Naomba serikali ama mtu yeyote anaweza saidia hii familia akuja asaidie mahali anaweza.
Mswada unaotaka kuongeza matozo ya hazina ya bima ya